Shida, lakini mi najua ya kwamba kila aliyemwamini Yesu Kristo, kila ambaye Yesu amemuita, amemuita kama msafiri, amemuita kwa kusudi. Na katika hilo kusudi alilokuitia, anajua ya kwamba ipo siku atakuona sehemu ambayo ameenda kuiandaa kwa ajili yako. Sasa mwenzangu, umejiandaaje na safari ya kwenda mbinguni? Hebu angalia mwenzako, mwambie umejiandaaje na safari ya kwenda mbinguni? Au bado una vile vitu vya duniani duniani unavitaka vile? Muulize, mkini labda mwenzako unaweza ukashangaa umekaa naye hapo, kumbe mwenzako hayupo kwenye safari. Mwenzako hayupo safarini, yuko kabisa, yani yuko nje ya safari. Mwambie panda gari ambalo ni saizi yako, panda gari lako. Usije ukapanda gari ambalo sio la kwako, utakula hasara. Amina. Wapendwa, kama kanisa tunahitaji kuitambua ya kwamba sisi ni wasafiri wa kuelekea mbinguni. Lazima tukae katika mkono wa Mungu kama wasafiri, tukae katika hali ya usafiri ulio sawasawa, ili tusije tukafika sehemu tukapata hasara. Tujifunze kupitia wenzetu waliopita, tujifunze kupitia wana wa Israeli, kupitia hawa watu wa kwanza, jinsi ambavyo walikuwa. Tujifunze huko, tutaweza kuvuka salama. Lakini kama tutashindwa hapo, kweli ni kwamba tutakuwa tutaweza kutiana moyo zaidi ya hapo. Mimi nikwambie kwamba ipo safari mbele yako.